Kama utakuwa msikilizaji au mpenzi wa muziki wa Bongo Flava kutokea Tanzania, basi utakuwa ni shabiki mzuri wa Marioo ambaye anatamba na kibao chake cha Mi Amor. Sasa Marioo bwana hajaishia hapo. Tunakumbuka siku ya jana msanii wa Bongo Flava na CEO wa WCB Diamond Platnumz aliweza kushow love za kutosha kwa msanii huyu Marioo, japokuwa sio msanii wake. Tumezoea kuona Diamond mara nyingi huwa anasupport kazi ambazo ni za wasanii wake, lakini hii bwana ni ya kwake Marioo, lakini aliweza kuitupia pale kwenye Insta story yake na akasema kwamba hii ni ngoma kali sana. Alionyesha respect kwa Marioo, lakini Marioo naye alionekana kushukuru kitendo hicho cha Diamond Platnumz kuweza kumshukuru. Sasa Marioo hajaishia hapo. Marioo bwana ameamua kuuliza mashabiki, je, ni kitu gani ambacho anaamua kuuliza? Na mimi nitashare na nyinyi hapa kwa sababu naamini mpo hapa kwa ajili ya kupata habari za moto moto, na hii ni kwako wewe shabiki na mpenzi wa muziki wa Marioo. Marioo bwana anakuletea ujumbe huu hapa na anahitaji ushauri kutoka kwako. Kwa hiyo fanya kama unaingia kwenye Instagram na ingia kwenye post yake ambayo ameposti muda si mrefu, nenda katupie comment yako pale. Nitakusomea kile ambacho amekiandika ili ukienda pale unajua ni kitu gani cha kufanya. Marioo bwana ameandika ujumbe huu hapa: niambie ni msanii gani unadhani nikifanya naye remix ya Mi Amor itakuwa noma sana, yani ataua. E bwana, hebu tupia comment yako hapo. Ni msanii gani unadhania akifanya na Marioo remix ya hii nyimbo yake ambayo ina hit kwa hivi sasa, ni nani ambaye ataifanya kwa haki zaidi na ataua kama alivyokuambia ye mwenyewe? Tunajua kabisa siku ya jana msanii Diamond Platnumz aliweza kushow love kwa Marioo na kutaka mashabiki zake waende kuangalia nyimbo hiyo ya Marioo. Sasa hii tunaweza connect dot, huenda Diamond Platnumz bwana ndio msanii ambaye ameomba remix ya nyimbo. Maanake tumeona mara nyingi Diamond Platnumz alikuwa akipenda wimbo wa msanii, basi atahakikisha msanii huyo anafanya naye remix ya wimbo huo. Tunaona kwa yule msanii wa Kongo ambaye alifanya naye ngoma na ngoma ilikuwa kubwa na ngoma ilitembea mbali sana. Sasa hii inaweza ikawa pia kwa Marioo, msanii ambaye anatokea hapa hapa nyumbani, kwamba Diamond Platnumz akaamua kuingia kwenye remix ya Mi Amor, na ni nyimbo ambayo inafanya vizuri sana kwenye platform tofauti tofauti, lakini pia kwa upande wa YouTube inaendelea kukimbiza kinoma noma. E bwana, hii ni Msasa Media. Fanya kama una subscribe, ku comment na kulike kila kile ambacho tunakipost. Ulikuwa na mimi KEVOHARD. Tukutane tena wakati mwingine. Msasa kisasa zaidi.